Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Story za Bongo? Karibu sana kijiweni, na leo nimekuletea story ya kutoka pale Konde Gang nyumbani kabisa kwa Harmonize, mjeshi mwenyewe CEO wa Konde Gang, au sio bana?
Mbona unajificha ficha Chef Rehema? Mbona unajificha? Congrats! Chef Rehema, congrats!
Okay, siku ya hii leo Harmonize ameshare na sisi video inayomuonesha house girl wake akiwa na ujauzito, and then Harmonize mwenyewe anadai kwamba hafahamu bwana ujauzito huo ameupatapataje. I say. Basi mimi nataka nikusanue mchongo mzima kwa sababu Harmonize tayari amekwisha kutupa full story. Okay? Basi mimi nakuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usipitwe na mastori yote kila siku. Bonyeza pia alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya. Okay, Harmonize kupitia Insta story yake amepost video ikimuonesha huyu house girl wake, and then ameandika kwenye video hiyo. Kwa kwanza kabisa kwenye hiyo video Harmonize amemtaja jina lake huyo house girl wake anaitwa Chef Sharif, and then akawa mbona jificha ficha, then kampa congratulations, congrats. Alafu alipopost video hiyo pia ameambatanisha na ujumbe huu, kaandika these niggas don't play yo. Yani kwamba hawa wauni si mchezo, lol, they have done it to my house girl ready, au wameshasababisha huku kwa house girl wangu, yani dada wa kazi. Sasa wamepenyaje village jamani, wauni sio watu. Anyways, congrats. Alafu kaeka emoji ya mpishi hapo, kaandika Rehema Uncle Konde, Rehema Uncle Konde is here waiting another Konde Gang member. Yani kwamba kiroho safi kabisa Harmonize akiwa kama boss wa huyu dada wa kazi yupo tayari kwa ajili ya kumpokea huyo mjomba, and then Harmonize amekwisha jiita kabisa Uncle Konde is here na anamsubiri huyu memba mpya wa Konde Gang, yani anamsubiri huyu shabiki mpya au huyu mwanachama mpya wa Konde Gang ambaye atazaliwa na huyu dada wa kazi. So Harmonize yuko tayari kabisa kulea hiyo mimba yao. Anyways, hebu labda tujiulize hiyo mimba atakuwa kaipatia wapi, kwa sababu pale ndani ni gate kali nini, lakini kwa baadhi ya comment za wadau wanadai kwamba bwana, zile safari za nenda dukani, nenda supermarket, sijui nenda wapi, hapo hapo ndo wauni huwa wanatumia chance. Lakini wengine wameenda mbali zaidi na kufikiri maybe labda boss mwenyewe uzalendo ulimshinda. Anyways, for myself I don't know, lakini wewe pia unaweza ukatupa maoni yako. Je, una maoni yepi kuhusiana na mchongo huu hapa? Na kama je ungekuwa ni wewe ingekuwaje kuwaje? Okay, basi subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya burudani kila siku.